Yes, Hasheem Thabeet, tuna kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni 2008 ile nilikuwa naona clip ukiwa na rapa WAKAZI, hapo ndo nikaanza kumfuatilia sana WAKAZI, ile najua ilikuwa ni state eh?
Yeah.
Yes, ilikuweje ile moment mpaka mkakutana na WAKAZI at the same time wewe ulikuwa tayari ndo unaanza kutoka kwenye NBA na mlikuwa wote ni wa Tanzania, lakini ilikuweje kweje mpaka mkakutana naye?
Namjua WAKAZI tokea wakati niko college. Wakati niko college ile niko University of Connecticut, tunaweza tukaenda tukacheza games Chicago, alafu Chicago pale yeye ndo alipokuwa anapatikana. Kuna college ilikuwa inaitwa DePaul, and so every time tunaenda kucheza Chicago, alikuwa ni mtu ambaye ananihost, ananitambulisha kwa Watanzania, ananitambulisha vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa nikivihitaji Chicago, alikuwa anarekebisha. Kwa hiyo nilivyo make it to the pro, sometimes weekend akiwa free, labda anataka ku hang out, anaibuka nyumbani kwangu Memphis, we hang out, we kick it, and that's how me and WAKAZI did music na vitu kama hivyo.
Yes. Kwa Marekani issue ya ubaguzi wa rangi inaonekana kama ni kubwa sana. Vipi kwa upande wa Japani ambako sasa hivi ndo nakipiga?
Japani ubaguzi haukuwa kivile, sijui, labda kwa mimi katika stage ya maisha ambayo nipo labda vinakupita kwa pembeni, ila haikuwa kubwa kihivyo. Ubaguzi sikuona kivile, na watu wengi ambao nikopo surrounded nao nikopo na feel comfortable. Kwa hiyo si, labda kwa wengine watu wa kawaida labda wanaweza kaa napitia, na siwezi kusema hakuna ubaguzi. Ubaguzi upo kila pahali, ila mimi kwa mimi sikuona kama shida kihivyo.
Ya, kwa Marekani sio kitu cha ajabu sana kukuta nyimbo za wasanii wa Afrika zinapigwa kwenye radio, kwenye klabu, lakini vipi kwa Japani nyimbo za Afrika zinapigwa?
Yeah. Nyimbo za Afrika zilikuwa zinapigwa. Kuna a lot of Nigerians, a lot of Nigerians walikuwepo, and also Kenyans. Yeah. Kwa hiyo yeah, nilikuwa naenda maeneo maeneo na zinapigwa nyimbo za kila.
Kwa wachezaji wenzako labda ambao wengi naamini ni wazawa wa Japani eh?
Yeah, kuna majority ni wazao wa Japan, ila katika team tunaruhusiwa kuwa na three foreigners only.
Yes. Vipi sasa ile kuinteraction yenu labda hata wakati labda kwa sababu tunajua kabisa kuna moment unaweza ukawa unakumbuka home unapiga Bongo5, labda ulishawahi kupata nafasi ya kukaa nao na ukawasikilizisha nyimbo za Tanzania?
No, not really. No, hatupati nafasi ya kufanya vitu kama hivyo, ila mostly katika lugha ya Kijapan nilikuwepo na translator wangu ambaye nilikuwepo naenda naye kila pahali, kwa hiyo aliweza kurahisisha mambo mengi.
Yes. Na hauna sababu yoyote ya kujifunza Kijapani kwa sasa hivi?
Nakijua kidogo na muda niliokuwepo kule nimeweza kujifunza kidogo.
Unakijua? Bwana poa sana.
Haina noma, shukrani.